You ladies and gentlemen, kama K kama kawa exposinga yet with another one. Now guys, there is something I want to talk about. Kama hukuwahi sikia nikisema mara ya kwanza, I am repeating, I think this will be the third or the second time. Kuna kitu inaitwa QVSE. This is a Ponzi scheme, a clear Ponzi scheme, and they have hidden their scamming in a way that you will think it is true people are making money. And the target ni wamama, watu wazee wazee huko kwa vijiji huko, ndio hawa watu wamekuwa wakitembea kwa makanisa wakiwadanganya kwamba mtatengeleza pesa. Na ni ukweli, some of you hamjui wakati marafiki zenu wanachukuliwa vipesa kidogo kidogo ndio nyinyi mnapewa. Na nitakuwa nawaeleza hapa kutumia mpaka inaitwa nini? Kutumia diagrams ama mapicha ili uweze kuelewa QVSE wamekuwa wakifanyaje kazi na wamekuwa wakikuibiaje wewe ambaye umekuwa mwizi na ujue ni mwizi. So this thing called QVSE imekuwa ikidanganya watu watakuwa wanaweka pesa kwa Binance wallet. Una get? What you Kenyans do not understand ni kwamba hawataki mdeposit pesa kwa kitu kama kutumia sijui nini hapa Kenya. Wanataka mweke kwa Binance wallet. Hizi ni digital wallets, which means wakati pesa zako zinaenda, it cannot be traced ulideposit pesa wapi. Huwezi amda kusema kwa serikali ati yo QVSE wameniibia, tulikuwa naweka pesa kwa Stanbic Bank alafu pesa yangu ikaenda. No, that is why they are asking you to deposit what? In Binance. And then watakwambia we are trading maybe crypto and stuff like that. But the reality of the matter, hakuna kitu hao watu wana trade. Wanakurudishia tu pesa yako indirectly bila ya wewe kujua. What am I talking about? And I want to show you evidence on the screen, they themselves exposing themselves. Just come with me, let me show you. Now kujeni hapa kwa TikTok sasa niwaonyeshe kama huyu ni mama yako, kama huyu ni mama yako ama shosho yako, jua alijoin wezi na ni mwizi, amekuwa mwizi na hata ajui ye ni mwizi.
With 500.
If this is your grandmother or it is your wife or whoever, just know that she joined thieves and she has become a thief. Wacha usikie kitu anaambia hapa watu.
I joined with 500 USD and I have made almost 300,000 within 2 months. Niko ndani.
Okay. So the 300,000, okay? How much money do you need to deposit? For example, real traders, can you make 300,000 with your 500 shillings? So her answer, actually, she just gave up herself. Somebody asked here, let us go to the comment section. Let us just go to the comment section, okay? Hello, how many people did you refer? The answer is Liang, many. Thank you. That is where the lie lies. Okay? And I will be showing you in diagram what that exactly means. You cannot invest $500, that is about $60 or $65, and come and tell us that you made a lot of money. Just come with me. So Wakenya, there is an image nimewaonyesha hapa. So, first of all, niko sure hadi saa hii watu wa QVSE mkiulizwa who is this investor, niko sure hamjui mtu ako wapi, hamjui ni nani na mwenye biashara ni nani. Wale watu mnajua specifically ni hawa wa red. Huyu mtu atatafuta watu influential. Hawa watu atawaambia hii biashara inawaka aje. Utainvest hapa pesa ngapi? Utainvest 42,000. So we utainvest hapa useme 42,000 or whatever amount unaambiwa uinvest. Kama ni hiyo $500, okay? So that is 65,000. Utaweka hapa 65 65,000. Then unaambiwa hii pesa umeweka wapi? Unaweka kwa Binance wallet so that naweza kakutradia ama utatradiwa na QVSE company yenye itakufanyia nini? Ikikutradia utaanza kumake profits. Sasa hawa wajinga wawili hawatawahi jua hiyo pesa ni ya huyu jamaa. So yeye atajifanya, angalieni account zenyu zina trade. Si unaona umemake profit ngapi? Huyu atasema out of 65 nimemake 80,000. Na wewe out of 65 nimemake 80,000. Good. Sasa utaweza ku withdraw profit zako, lakini utaacha the initial capital ndio tuendelee ku trade nayo. Sawa? So atarudishiwa pesa ngapi? Tuseme out of the 65,000 atarudishiwa 20,000 ama 10,000. Kishapata 10,000 anaambiwa but there is even a higher margin ya benefits. Utapata commission mingi sana ukileta Ukileta watu wa trade na sisi, because we are just a new company and we are starting in Kenya, but we have been there for some years. So huyu Mkenya mpumbavu ataenda akileta maybe kama huyu tuseme ni mwanaume, ataleta bibi yake, alete maybe auntie, sister yake or mtoi wake aingize, ama hata create extra wallet. So hawa watu watakuwa nafikiria huyu hapa atakuwa nafikiria ana make profit kutoka wapi? Kutoka kwa investor ambao ni QVSE. Lakini hii ng'ombe inatumiwa pesa kutoka kwa hawa watu wametumwa. Unaona watu wamekuja. So tuseme huyu aliingia na 65,000. Huyu pia anaingia na 65,000, huyu pia na 65,000. Alafu anaambiwa ni aje? By the way, in order for you to start making money, because watu wamekuwa wengi, lazima ulete watu wengi. So huyu ndio alipwe, itabidi haka na haka wamekuja wakajoin. Na huyu ndio alipwe, itabidi ameleta haka na haka ndio akuja join. So hawa wawili wenye waliletwa na hii ng'ombe, hawa watu wawili, kama huyu ametoa 65,000, 65,000, 65,000, 65,000, hapo hivyo kunatolewa kama 20,000. 20,000 anapatiwa hii ng'ombe. Alafu hawa wanapatiwa ile kidogo yenye huyu alianza nayo, kama ni 5,000, 5,000. Okay? So imagine wewe, as you continue bringing in people, the bigger person mwenye aliinvest, maybe tuseme aliinvest in milioni 1 kuwagawia tu pesa mara ya kwanza ndio muamini ni ukweli. Hizi ng'ombe zote zenye ziliingia hizi, zenye zinaingia baadaye, nyinyi wote wenye mko chini, pesa yenu itaenda na ikiendanga kabisa. And this guy will never be known, will never be found. Another QVSE will just be born. So that is what we call a Ponzi scheme. A Ponzi scheme inaweza kakudanganya tunauza product. Watakwambia tuko na hizi maybe tuko na hizi, tuseme nini? Tuko na hizi supplements, ukiuza si lazima uuze hizi supplements. That is the kind of kama tuseme AIM Global. Watakwambia si lazima ufanye nini? Uuze products, but we ukileta tu watu, you continue making money. The same thing applies to this so-called QVSE. Okay? That QVSE, it is the same way, asking people, bring many people to join, you will make more profits. And that's how people have been making money. Hiyo ni wizi. Okay? So QVSE inakaaje na logo yao inakaaje? Kuja tu nikuonyeshe. Okay? I need you to get this understanding very well. So there is this group, the real group called a Global Investment Group that is in America. So hawa wanawadanganya, we joined hands with QVSE. Ukitafuta hii kitu QVSE hata Google hakuna, una download aje? And then you can see their comments are turned off. Do you know why? Because wako karibu kwenda na do zenyu kama wajaenda na pesa zenyu. Mkenya anakuambia QVSE is a pure scam, okay? It's a pure scam. And I'm telling you, anytime you see people showing you, like, let me just go, you see? This is what I'm telling you. They will lie to you. You see, 2026 tuko na nini? Tuko na hawa watu, hey, we are having this conversation. What you don't understand, this is AI. These are AI images, okay? But you will think that they are real. Hey, these people are making money. Kuna wazungu. Wazungu ulisikia wapi? Sikia mwanamke.
An article which has just blown my mind and challenged me, and I thought, why not come over here and I share the same with you? After all, we are in the same investment plan. The article is talking about real wealth owners and creators. And it says, if your job entirely depends on your presence, you haven't built a real income, but you have set a trap for yourself.
Unaona, hata anasoma hapo akikwambia venye yeye ameambiwa ambiwe. QVSE, it has nothing to do with stock investments. It has nothing to do with trading. It has nothing to do with anything to do with cryptocurrency. What QVSE is doing is one thing: get people to influence others to join. Okay? Get others to influence us, to influence others to join. And if you check this QVSE thing, I am telling you, kama hujatoa pesa yako, okay? I have been here before. I have told people QVSE is gone. Nyinyi nawaambia hawa watu ni wezi. Hawa watu ni wezi. Eh? Hawa watu ni wezi. You see this? They usually hide under a real group or under a real company, and a company that is not even investing in Kenya, and they'll tell you we are part of this. This QVSE thing, Kenyans, you are being scammed. I'm telling you the truth. This is a Ponzi scheme.
Na kama huamini, endelea kuweka pesa yako kwa utengeleze pesa, sawa? I have warned everyone about these Ponzi schemes. Anything, listen, anything that asks you, do you have money that you want to invest here? We will make you rich. This is how you are going to be rich. Start bringing people. The moment you hear we work with referrals, refer people here to make money. Receive 1% profit from each signal, sijui trade, or receive sijui 10% commission bringing investment group. Hao ni wezi. These are thieves, okay? They will use real, real people to lie to you. They will use a company's name to lie to you. QVSE is a scam. Na kama hujapoteza pesa yako, toa. Sikudanganyi. Wale wenye waliinvest wa kwanza kwanza, yes, washa make ka kitu, wanakudanganya wewe. Ndio the more unaendelea kutuma tu pesa, the more una make profit. But this is purely a Ponzi scheme. I have warned you Kenyans, ukitaka kuibiwa, we ibiwa sasa.